Assalamu alaikum. Leo nilikuwa nataka sana kuongea hapa sababu hapa mna boya mmoja hapa eh? Mna boya hapa, mna mbunge hapa, sio? Mnajua boya nyinyi? Boya ni kitu ambalo walijui kama linataka kuzama ama kuelewa lipo lipo tu, sio? Wenzangu wanamuita tikiti maji, ndani kijani, nje. Na sifa ya mwanaume uwe na tabia inayoeleweka na uwe jasiri, si ndio jamani? Mimi namfahamu Nape, nimekuwa naye, alinikuta bungeni, nimekuwa bungeni kule kwa awamu mbili na mafahamu, matusikia, si mmetusikia jamani? Ulikuwa ukitaja Lema unajua kuna mbunge ametajwa, lakini hao wengine matikiti maji tu hao, si ndio? Si ndio? Weupe eh? Kuna wabunge kule eh? Kazi yao moja tu, mama mama, wapiga mwingi mama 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 mama. Hamwasikia nini? Eh? Namshukuru mama mama, mvua imenyesha namshukuru mama. Mke wangu akinyonyesha namshukuru mama. Mama ameleta barabara mama, mama ameupiga mwingi mama. Hamwasikia nini hao? Hamwasikii? Hawaongei mambo ya maana zaidi ya ushabiki na kupiga ke mama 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 mama. Na mama unakumbuka alimtoa huyo eh? Aliona hana adabu, si ndio? Sasa niwaambie kwa nini alimtoa? Eh? Hamna mbunge hapa. Kuna mbunge hapa? Hapa hakuna mbunge. Hapa mna tikiti maji. Sawa? Wabunge tulikuwa sisi. Ukisikia Makinda anasema sasa Mheshimiwa Lema anafuata, unaona Waziri Mkuu Pinda anaenda kutafuta maji ama anaenda chooni, sijui alikuwa anakwenda kunywa Konyagi yule mzee, wala sikujui. Kwa sababu tulikuwa tunaongea mambo yenu, matatizo yenu na mambo ya wananchi. Sasa Mtama, mmesikia hili neno, no reforms no election, yaani bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakutakuwepo na uchaguzi. Sasa nataka niwafafanulie maana hili neno. Hili neno maana yake sio tutazira uchaguzi. Waking'ang'ania kufanya uchaguzi bila mabadiliko ya sheria za uchaguzi ambazo nitawaeleza, wananchi wote mtatoka ndani, mtaandamana maandamano ya amani kuzuia uchaguzi usifanyike. Arusha tafanya hivyo, Kilimanjaro, Manyara, kila mahali. Na sasa tunawahamasisha watu wa kusini ambao nyie ni wahanga sana wa utawala wa Chama cha Mapinduzi. Mmefanya kuwa maskini sana nchi hii. Ukitafuta masikini wakubwa kabisa kusini wako kusini, lakini ndo mahali ambako kuna rasilimali nyingi, kuna gesi, mnalima ufuta, mna korosho, mna miogo, mna bahari, mna uvuvi, lakini wazazi wetu ni maskini, wadogo zenu ni maskini, maisha yenu ni mabaya, alafu mna mbunge kazi yake bungeni ni mama ameupiga mwingi, mama mama mama, mama yake yule, mama yake yule. Namshukuru mama. Amewasikia nini? Eh? Tunamshukuru mama kwa hii barabara ya lami mama. Peoples. Na hapa alipita bila kupingwa kwa sababu hawezi ushindani. Na voaona nyie, Nape hawezi pata 10% ya kura kutoka kwenu. Hawezi. Anaweza, hawezi. Hapa Nape anaweza, hawezi. Hawezi, sio? Hawezi. Sasa ule mfano wetu unaendelea waheshimiwa, hapa hii meza yote hapa mpaka Brenda njoo, mpaka na Sosopi. Ndugu zangu, no reforms no election maana yake nini? Na polisi muangalie ili mjue, kwa sababu na nyie mnahusikaga kwenye ukabaji wa demokrasia na wizi wa kura. Mnahusika sana. Ndugu zangu, peoples, kwa nini tunasema no reforms no election? Mama mmoja njoo. Mama.
Mama mmoja njoo, ngoja, ngoja. Njoo wewe, ngoja, ngoja, ngoja nitafute hapa. Ngoja, ngoja tulia natafuta mwenyewe. Mama anafanana fanana Samia hapa yuko wapi? Yuko wapi? Wewe mama njoo, Samia yuko njoo, njoo wewe, huyu ndo fanana Samia wewe. Ha? Ila wewe sio Samia. Njoo, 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 njoo. Njoo Mheshimiwa Rais hapa. Lakini nakuomba radhi kwamba lakini wewe sio Samia. Njoo. Ndugu zangu, sikiliza kwa nini tunasema no reforms no election. Kwamba kama mama zangu, naomba utulivu wapenzi. Sawa wapenzi? Utulivu kidogo wapendwa. Tunaposema no reforms no election maana yake ni hii. Huyu ni Rais Samia tayari ni mgombea na rafiki yake yule anaitwa Nchimbi yule katibu mkuu wake, sio? Sasa huyu anamteua huyu kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Yaani huyu anayegombania urais na huyu mzee ni mgombea urais wa Chadema, huyu wa CCM. Huyu anateua hawa. Hawa ndio wasimamizi wa uchaguzi na watakaotangaza matokeo. Huyu anamwambia huyu rais, huwezi teua refa na lazimeni wakati mimi na wewe tunashindana. Hawa watu wanatakiwa kuwa huru. Huyu hataki. Ana mpango gani? Sikuiba. Hivi umeelewa? Yaani huyu ndo rais wa nchi na ndo mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Anamteua mwenyekiti wa tume na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi wanaotangaza na kuratibu uchaguzi. Alafu tulia. Alafu huyu si mna mkurugenzi wa halmashauri hapa? Anamteua huyu mkurugenzi wa halmashauri. Huyu ndiye atakayesimamia uchaguzi hapa chini. Huyu analipwa mshahara na huyu. Alafu huyu yuko chini ya huyu mkuu wa wilaya. Hapa si kuna wilaya? Huyu ni mkuu wa wilaya. Huyu mkurugenzi yuko chini ya huyu. Huyu ameteuliwa na huyu. Huyu ameteuliwa na huyu. Njoo, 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 njoo. Alafu huyu ni OCD. Yuko hapo OCD. Huyu OCD mkuu wa wilaya yuko wapi hapo? Huyu OCD bosi wake katika wilaya ambaye ni mwenyekiti wake wa kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya. Huyu OCD, huyu ni mkuu wa wilaya. Bosi wa huyu OCD hawa polisi ni huyu mkuu wa wilaya. Halafu huyu mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi. Hawa wote hawa ni watu wameteuliwa na Samia. Wanachukua maelekezo kwa Samia. Alafu Samia anatuambia hawa ndio wasimamia uchaguzi utakaomfanya yeye ashindwe. Sisi tunasema huo ni uongo, mnapanga kuiba. Tunataka wasimamizi wa uchaguzi wawe watu huru. Hivi Simba na Yanga wakicheza, yule Manara ni timu gani siku hizi? Simba na Yanga wakicheza, alafu Manara akawa refa, alafu mtu wa Simba mtu wa Yanga sio? Manara ni Simba. Mimi sijui, mimi nachukia Simba na Yanga nyie, kwa sababu inawapumbazaga sana akili. Mimi sijui mambo yenu mpira mpira. Manara ni timu gani huyu? Yanga. Manara ni Yanga. Sasa Manara anakuwa refa wa kuchezesha mpira wa Simba na Yanga. Mtu akipigwa kwato katikati, Manara sasa toa penalty. Sasa hawa wote hao ni wateule wa rais na ndio wasimamizi wa uchaguzi. Na ndio maana serikali za mitaa wanaiba, udiwani wanaiba, ubunge wanaiba, urais wanaiba, kwa sababu hawa wanaosimamia uchaguzi wameteuliwa na mtu mmoja, na huyo mtu mmoja anashindana na sisi. Tunasema hatuna shida na wewe kutushinda kihalali, mama Mheshimiwa Rais, hatuna ugomvi kabisa, ila ugomvi wetu ni kwamba utushinde kwa haki. Hii tume tunataka iwe huru, usiwe na mamlaka nayo, kwa sababu wewe mwenyewe ni mgombea. Sasa subiri, mkurugenzi yuko wapi? Njoo mzee, tunaweza tukashika nchi afu tukakupa mkurugenzi hapa. Peoples. Sasa huyu mkurugenzi sasa, huyu kapewa mamlaka ya kisheria na sheria inayotungwa nao wakina Nape bungeni Na kanuni. Kuna mtu anaitwa wakala. Wakala huwa ni mtu anayekula kiapo kwenda kutunza nini? Kuangalia kura pale kituoni. Si mnafahamu kwamba kwenye kituo cha kura huwa mnakuta kuna watu wanalinda kura za wagombea. Sasa huyu mkurugenzi ndo anayemwapisha wakala wangu na wakala wa CCM. Lakini huyu mkurugenzi ni mteule wa rais wa CCM. Sasa huyu mkurugenzi huyu amepewa mamlaka na sheria kwamba sisi tunakwenda kula kiapo kwa huyu kada wa CCM, huyu mshikaji wa Samia huyu, tunaenda kula kiapo. Alafu sheria na kanuni nasema hivi, tukishakula kiapo majina ya watu watakaosimamia uchaguzi ile siku ya kura tutayakuta vituoni. Sasa wakurugenzi wanachokifanya, hapeleki majina kule kwenye kata. Kwa asubuhi mawakala wetu wanakwenda, mtendaji msimamizi wa usaidizi anasema jina lako alipo. Akisema mimi ni wakala, mtendaji amepewa mamlaka, yule mtendaji kata ambaye ni msimamizi msaidizi, wa kuita polisi na kumuondoa, anachukua Land Rover, anafanya fujo, kituo kinabaki bila wakala wa upinzani. Umeelewa? People, mtendaji. Alafu sasa yule msimamizi msaidizi, mtendaji njoo. Wewe utakuwa mtendaji. Hamnaga mtendaji amevaa suti wa CCM. Njoo sasa mara moja. Hamnaga mtendaji wa CCM. People. Sasa huyu mtendaji ambaye ni msimamizi msaidizi, si mnaelewa anachosema wapendwa? Huyu amepewa mamlaka na kanuni kwamba eti huyu kwa kuona inavyofaa. Sikiliza. Eti mtendaji anaweza akaona hali ya hapa palivyokaa hapafai kuhesabia kura. Kwa hiyo anamwambia askari aliyeko kituoni, mimi kura sitaki kuhesabia hapa. Kwa mtendaji anaweza akaamua kura za kata hii zikahesabiwa Lindi mjini. Ndivyo anavyofanya? Ndivyo anavyofanya, sio? Ndio hivyo mama, sio? Kwa Mheshimiwa Rais ujirekebishe. Ujirekebishe. Sasa people, na hawa polisi kama wameona sasa nyie mmeshapiga kura, vituoni mmedhibiti, mkuu wa wilaya anatoa maelekezo kwa polisi, tunataka kumtangaza Nape, pigeni mabomu, kwa sababu OCD yuko people, yuko chini ya mkuu wa wilaya. Mabomu yanafanya nini? Wakina mama mnatawanyika, wazee wanatawanyika, unasikia mkurugenzi anamtangaza Nape kuwa mbunge. Sasa kaeni people, tukasema hivi, hayo ni mambo kadhaa. Tukasema hivi, huu pumbavu lazima tuukomeshe. Naomba mnielewe watu wa Mtama, sisi hapa bila nyie sisi ni dhaifu. Nguvu yetu ni nyie. Msipotuelewa nyie sisi ni dhaifu. Mimi nimeingia kwenye siasa nikiwa mdogo sana, mdogo kabisa, na nimepigana kwenye siasa kwa moyo wangu wote, nimetetea nchi. Sina deni nchi mimi. Nimeenda jela, mimi nimeenda polisi zaidi ya mara 150 kwa sababu ya watu. Nimeenda magereza, nimeenda mahakamani na nikakimbia na nchi. Si mnafahamu nilikimbilia Kanada na Mheshimiwa Lissu alikimbia. Hii kazi tunaifanya kwa ajili ya watoto wetu hao. Na nyie wazazi pengine hamtuelewi. Hawa watoto huko tunakoenda watakuja kufukua makaburi, wachape maiti fimbo. Sababu hatuelewi. Nchi inaumia. Mimi nimeangalia Lindi mjini leo asubuhi. Nimezunguka yote asubuhi leo. Nikasema hapa anatoka waziri mkuu ama anatoka konda mkuu. Lindi nimeangalia. Nimeiangalia Lindi kuanzia Kilwa Kivinje. Angalia bichi ya Lindi ni nzuri kuliko bichi ya Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti. Bichi ya Mtwara. Mnalima kila kitu kinastawi. Unapita barabarani, unatokea Dar es Salaam, vijana wamesimama barabarani, mashati vifua wazi, wanakula miwa, wanauza mayai. Machinga wa nchi hii wanatoka kusini, nyie mnaitwa machinga. Watoto wenu wanauza barafu Dar es Salaam, wanauza sumu za Ukiwaambia nyinyi ni maskini hamtuelewi, kwa sababu mnafikiri mmeumbiwa hiyo hali na mmezoea huku. Inshallah ukila leo ukakosa leo ni mapenzi ya Mungu. Sikiliza wewe, usiwe bora. Kula vizuri ndo mapenzi ya Mungu, kula vibaya ni mapenzi ya CCM. Mbona wao hawali vibaya? Mbona wao hawali vibaya? Hata mimi sili vibaya. Sili vibaya. Watoto wangu mimi hawasomi shule zenu hizi za kata hizi za baba na mama anakula wali na maharage hizo. Hizo watoto wangu hawasomi hizo shule mimi. Si ndio shule za watoto wenu? Hata watoto wa Nape wanasoma international school. Watoto wangu wamesoma international school. Unalipa ada mtoto mmoja milioni 30 kwa mwaka, ukiwa na watatu milioni 100 kwa mwaka. Sasa kama sisi tunaamini hizo elimu za shule ya kata ni nzuri, kwa nini tulipe mamilioni ya pesa kuhamisha watu kwenye hizo shule? Tukija huko tunawaambia ndugu zangu wa Tanzania, tumeboresha elimu. Ipi? Ipi? Nionyeshe mjukuu wa Samia na kusoma kwenye hizo shule. Ipi? Hii ya mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro. People, si ndio wasomeshwa hivyo? Alafu mtihani unakuja, mbuga za wanyama ya kwanza Tanzania ni A Ngorongoro, B Mikumi, C Selous, D Serengeti. Alafu mtoto akiandika Serengeti ndio unaitwa shuleni na mwalimu, mwalimu naye anakuambia alivyoboya. Mtoto aliyefaulu kuliko watoto wote wa kwanza katika shule ya msingi Mtama ni Juma bin Rashidi, amepata alama A. Alama A ya kufanyaje? Mbuga za wanyama ya kwanza Tanzania ni Serengeti. Ubaya huo. Wewe kujua mbuga ya wanyama kwa ukubwa Tanzania ya kwanza ni Serengeti ni akili. Watoto wa kizungu wanafundishwa kufikiria. International school wanafundishwa kufikiria, wanafundishwa kubuni, wanafundishwa kuhoji, wanafundishwa kudadisi. Na ndio hao watoto baadaye unaona watoto wa viongozi wanakuwa viongozi, watoto wenu wanakuwa manamba. Lazima tukate hii chain. Sasa unaikataje hii chain? People, unaikataje hii chain? Sio kwa maombi. Mimi huwa na hasira kidogo na walokole. Mimi ni Mkristo. Kuna hii biashara inaingia siku hizi. Mnaitwa kwenye maombi ya unabii wa upako wa utajiri. Nyie mnaenda kupakwa na mafuta, sio? Mtapakwa mpaka oili. Utajiri ni kazi. Utajiri ni sera. Mama zangu, si mnanielewa? Si mnanielewa? Sasa namna ya kukata hii hali mbaya ni moja tu. Sikiliza mama zangu, ni moja tu, moja tu. Kuondoa kufanya siasa za ushindani kuimarika katika nchi. Kwamba CCM wajue kwamba wakienda kwenye ushindani kama hawajafanya kazi ya wananchi ipasavyo, wataondolewa na chama kingine cha upinzani. Ukishatengeneza siasa ya ushindani kwamba chama kilichopo madarakani kikifanya mzaa na maisha ya watu, kikifanya mzaa na elimu na afya na miundombinu na maisha ya watu wenu, kitaondoka madarakani. 72% ya vijana wa nchi hii hawana kazi. Kila kijana amekuwa bodaboda. Kila kijana amekuwa bodaboda. Kijana anaendesha pikipiki, baada ya miaka 20 waangalieni macho, migongo na nyongo. Hawa vijana wanaenda kuishi maisha magumu. Anaamka saa 10 alfajiri kutafuta abiria. Mama ntilie, hata watoto wenu hawapati nafasi ya kukaa na wazazi siku hizi. Mijini watoto wakae na wazazi kabisa. Watoto wanaharibikiwa tabia, baadaye mnaanza kusema watoto wa siku hizi hawana adabu. Sio hawana adabu, wazazi wa siku hizi hawana muda wa kukaa na watoto kwa sababu ya umaskini. Sasa nyie wakina mama Mtama, tusaidieni. Tusaidieni. Mtakaposikia kauli imetoka Dar es Salaam ama popote kwamba sasa uchaguzi huu hautafanyika, usifanyike. Na nyie polisi, polisi nyie mna hali mbaya mbaya kabisa nyie. Mimi nimekuwa waziri kivuli wenu kwa miaka 10. Mshahara wa polisi wa miaka 50 ni sawasawa na posho ya mbunge na mshahara wa mbunge wa miezi 6. Hawa vijana unaona hapa, hawa vijana wana hali mbaya. Hakuna anayepata milioni 6 kwa mwaka wa vijana waliosimama hapa.
Mnalipwa vibaya. Saidieni nchi kufikia malengo makubwa ya ukombozi wa nchi. Mkipokea amri, pokeeni amri za maana. Wakiwatishia kuwafukuza kazi, kubalini. Sisi sio tu kazi. Mwenyekiti hapa amepigwa risasi gari yake 38. Amelala hospitali miaka 4, amerudi kazini. Tunataka vijana wa kiume wa nchi hii na wa kike wa nchi hii ambao watakuwa tayari kuwa wazalendo, sio kwa kutenda dhulma ya amri, kwa kutenda haki, hata kwa kupokea mauti. Wako wapi polisi wanaume na wanawake ambao mnaweza mkakataa mkamwambia afande, amri hii ya kipumbavu sipokei, nipeleke jela, niue, kwa sababu na wewe utaishi milele. Tunataka vijana kama hao. Ukivaa combat ya polisi haikuoneshwa ni jasiri, unakuwa jasiri kama unaweza ukasimamia haki. Ujasiri sio kubeba bunduki, sababu hata mjinga akipewa bunduki ataogopa. Ujasiri ni kusimamia haki na kweli. Kwa wakati mwingine mkitumwa kuonea watu, mjiulize kwa nini tunaonea watu? Kwa nini tunaonea watu? Kwa nini tunatesa watu? Mnatesa mama zenu, watoto wenu wanaishia kwa mapolisi, mishahara midogo. Hawa kijana anaweza kahamishwa Sumbawanga, anahamishiwa Kigoma, anahamishiwa wapi? Mara ya mwisho anakuja kustaafu akiwa kama sergeant, anapewa milioni 20. Anaenda kijijini kwao, anauliza bei ya kiwanja, anaambiwa milioni 50. Unasikia baba alikuwa amekaa sebuleni anaangalia mpira, akaomba maji, akasema kichefuchefu, basi bwana akamchukua. Sio bwana, mawazo. Amepewa milioni 20, amekuta shamba la kujenga nyumba la milioni 50. Pressure imemuua. Sasa hatuna muda. Mtama, mmenielewa jamani? Tunaposema no reforms no election, maana yake tunasema kama hakuna mabadiliko ya uchaguzi, ya sheria za uchaguzi, ya kanuni bora za uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Sasa wanasema hivi walivyo wapumbavu. Na namsikia Nchimbi anaongea. Anasema hakuna wa kuzuia uchaguzi. Hata rais hawezi. Namsikia Nchimbi anaongea. Na Nchimbi ni rafiki yangu. Nimwambie Nchimbi hivi, haya mabadiliko tunawapigania yana mtoto wake anahitaji, mjukuu wake anahitaji. Amepata nafasi ndani ya CCM ya kuwa mgombea wa makamu wa rais. Nafasi hiyo haina maana kwa sababu hataishi milele. Wanaweza wasifike hata kwenye uchaguzi. Watoto wao wanahitaji nchi yenye uhuru na haki ambao kila mtu ataheshimika, sio kwa jina lake bali kwa binadamu wake katika taifa letu. Ndugu zangu, muda umeisha. Na mimi nilikuwa na hasira sana na utikitimaji wenu. Kweli, nikaona nikianza naye sana tapoteza muda, tusiongee mambo yetu ya msingi ya no reforms no election, sio? Sasa namkaribisha mwenyekiti wetu wa kanda Kamanda Mayala. Lakini toka Mayala tumekuja hapa, nimekula samaki korosho sijala.